صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وسيدنا وملكنا ولي النعمة علينا من الشاهدين والذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الجسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاستفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم من إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إلى آخر الآيات المقروءة. Lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu, yashhadu, anashuhudilia. Ukishuhudia pipi? Kipi? Bima anzala ilaika, kile ambacho kwamba alokuteremshia wewe. Mfano Muhammad, ambiwa Mtume Muhammad, lakini Allahu, lakini Mwenyezi Mungu, yashhadu, anashuhudilia, bima anzala ilaika, kushuhudia kile ambacho kwamba alokuteremshia wewe. Anzalahu biilmihi, alikiteremsha hiko kitabu biilmihi, kwa ujuzi wake na uelewa wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmalaikatu yashhaduna, vile vile walmalaikatu, nao malaika yashhaduna, wanashuhudilia. Mafahamu, kushuhudia wewe mtume na kile ambacho kwamba umezoteremshwa kwako. Wakafa billahi wakafa Allahu, mafahamu wadhihin, in ba'un zaida. Ndio hayo ukifasiri Qur'ani uwe na ulumi, uwe na ilmu, sio hivi hivi tu, mafahamu. Wakafa billahi manake wakafa Allahu shahida, iba'un zaida, mafahamu, litakidi, utiakididi, mafahamu. Asili yake wakafa Allahu shahida, wakafa billahi shahida. Wakafa imetosheleza, billahi kwa Mwenyezi Mungu, shahida ndio shahidi wako, inakutosheleza hivyo. Nafikiri tumefahamiana vizuri eh? Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya nuzuli ya kuteremka aya kama hii, asema kwamba saala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwauliza wale Mayahudi na ule utumi wake, je, mwanikubali kwamba mimi ni mtumi? Fa ankaruhu, wakaupinga, wakampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni vipi aliwaambiwa? Vipi aliwaambia? Vipi? Sema aliwaambia Mayahudi, antum tashhaduna, nyinyi mwashuhudulia, bi anni madhkurun fi kutubikum, mimi nimetajwa katika vitabu vyenu, vitabu Taurati na Injili, na jina langu lipo. Mafahamu kama alisema Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam pale katika ile suratu Safi, wa idh qala Musa
Isa ibn Maryam ya bani Israil.
Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Faqalu la nashhadu bidhalik, hatushuhudilii hilo kabisa, wala tulielewi, wala halikutaja kwa jina lako ndani ya vitabu vyetu, hatuelewi kabisa kabisa.
Wama na'lamu min bashari, hatujui kwamba kuna binadamu yoyote uhia ilaihi baada Musa, alipewa wahi baada Musa, sababu pia wao likimpinga nani? Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Wakila riwaya nyingine sema inna saila, walikuwa wenye kuuliza, mfahamu Mtume aliwauliza mushrikul arab, mfahamu wadhihin, wakaja akamuuliza, kuwauliza wale, akamwambia mfahamu, sisi tunakupinga wewe mushrikul arab, mushirikina wale wasio kwa Mayahudi. Mushrikuna ni wale wasio kwa Mayahudi na Maswara. Mayahudi na Manaswara wanaitwa ahlul kitabi. Wao wakasema sisi tumewauliza Mayahudi, mfano kukuuliza wewe na sifa yako katika vitabu vao, wakadai kwamba wewe hawakujui kabisa, wala yaarifuna, wala haliko jina lako wewe Mwenyezi, wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakafaru bima unzila ilayka fakad kafaru bima qalu biha, mafahama. Na mwanzo walikuwa wanamkubali Mtume Muhammad kabla ya kuja Mtume Muhammad. Mayahudi ndani ya mji wa Madina walikiwaambia Ausi na Khazraji, ngojeni karibu atakuja, mafahama, mtume ambao kwamba tutamwamini, tutawatoeni yote nyinyi. Walikiwaambia watu wa Madina kwamba najua ndani ya kitabu zao viko Mtume Muhammad ametajwa. Sasa ni wao tu kule wamebadilisha katamul ilma, wakaificha ile ilmu, ule ujuzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani inatuambia wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakipigana wakitaka fathi kwa Mtume Muhammad. Hii watu likitawasal na Mtume Muhammad kabla ya kuja nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa ni fathi, wakiomba fathi kwa baraka za Mtume Muhammad, kwa jaha ya Mtume Muhammad, kwa ukarimu wa Mtume Muhammad, kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watawassul indana jaizun fi ahli tariqa, mafahamu, kutawassalu kwetu sisi watu wa tarika yajuzu, kwa wengine haijuzu, lakini sisi kwetu sisi kwa sababu humuitakidi ule bwana wali Sheikh Abdul Qadir Jailani kwamba ni Mungu. Ukiwa itakidi ni Mungu, basi hapo ni shirki hiyo, lakini unaitakidi ule ni bwana mtukufu amezopewa utukufu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kama tumezungumza juzi kwamba Mwenyezi Mungu ametagawa watu cheo, kuwapa daraja, kuwapa kama Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni ni mtu alikuwa mtukufu, lakini alikuwa hatambuliki wala hafahamiki, bali walipoa amri na Mtume Muhammad, Sayyidina Umar na Sayyidina Ali wamtafute Uwaisul Qarni, naye ni alikuwa katika tabiina, hajakuja. Mtume akamwambia mtafuteni huyu bwana, hajakuja, ni tabiina, hao ni masahaba. Tabiina bado alikuja, wakapewa na Mtume bado hajakufa hapo, mafahamu. Kwa hivyo hakuna tabiina wakati huo, ni maswahaba. Mtafuteni huyo Uwaisul Qarni, kaangalia katika Riyadhus Salihin ataisoma kitu kama hiki, mafahamu. Na mkimnime mpeni salamu na mutake istighfari kwake yeye. Watu watukufu, kuna utukufu zaidi ya maswahaba, lakini maswahaba nao waliambia wamtafute nani? Uwaisul Qarni, wafahamu wadhi, wamtolee salamu alafu watake istighfari kwake yeye, au watake maghfira. Kwani mtume hawaambii takani maghfira ni kwa nyinyi mwenye kwa moja kwa moja? Mafahamu wadhihin. Hata ile aya inambia la walidhulumu wakakujia wewe mtume, lau walijidhulumu nafsi yao wakakujia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Aya iko dhalamu anfusahum fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawabar rahiman. Lau walikuja kwako wewe wakataka msamaha Mungu, na wewe wastaghfirullah, na wewe ukawatakia msamaha, na wewe ukawatakia msamaha, Kwa nini sitake msamaha kwa wastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul la wajadullaha tawabar rahima. Wao wakataka msamaha kisa na mtume naye akawatakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, angalitosha wenyewe istighfari, mafahamu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mafahamu. Kwa hivyo tukitawasali sisi hatuitakidi kwamba yule bwana ni Mungu, ule bwana anaweza kufanya atakalo. Sisi ni itikadi yetu kwa tunakuomba ya Rabbi kwa jaha ya fulani, kwa baraka ya tunamwomba nani? Tunakuomba ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi. Uko kwa nani wewe? Unamwomba nani? Mungu. Kwa baraka huyu, kwa jaha huyu, kwa sababu huyu ni mtukufu kwako, ni mtu mkubwa kwako. Kwa sisi tunaomba ya Rabbi utusamee makosa yetu, tunaomba ya Rabbi tuondoshee matatizo yetu. Lakini tunamwomba nani? Kwa baraka za ule, kwa jaha za ule. Ndio ile Uwaisul Alqarni. Ni mtu ambaye kwamba la haulai wala haulai, kumbe huko maskini ni mtu ovyo ovyo, mafahamu, mtu maskini darweshi, halielewi, vurugu vurugu, anacheza cheza hapa na kwa mtu uko mbali na watu, mafahamu, madarueshi madarueshi, la haulai la. Ndio maana wale madarueshi madarueshi msiadharau watu wanyonge wanyonge, madhaifu wadhaifu, la haula wala haulai, hoi hoi, si wadharau, sio ukawaheshimu matajiri wenye mapesa tu, mafahamu, au wenye kabila ya Kiarabu tu, wenye kabila ya Kihindi, wenye wafahamu. Kuna watu khairi, habari kubwa hiyo, mafahamu. Kuna watu madhalili, watatu manyonge, watatu watu hata hawajui watu wangu, kumbe ni watu watukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Wakampata huyo Sultan kama nitafuta na kapa na amana, na alama alikuwa na nini na pako hapa, mfahamu lile yeye pako leupe Kiswahili mfahamu, alikuwa na alama hapa, akawapa na alama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta pahala cheza cheza na vijana sio ovyo ovyo, mafahamu, kule tu kukubali tu, pia sallu ala habibikum, salieni Mtume aliwapa salamu kuniletea mimi, sallu ala Muhammad. Watu wakubwa shekhe. Basi na hawa walikuwa wakitawassal na Mtume Muhammad ama Yahudi kabla majiihi min qabli alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu, kilipowajia kile maarafu kile waliokijua naye ni Mtume Muhammad, kafaru bihi, walikanusha. Falanatullahi ala alkafirin, laana Mwenyezi Mungu kwa makafiri. Ndio hiyo basi, tosheleza kawe Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu anakushuhudia wewe kwamba ni mtume wake Muhammad, na amekushuhudia kukuteremshia hiko kitabu. Mafhumu wazi? Anzalahu, tosheleka hilo. Kupingwa lazima utapingwa habibi, huwezi kupata watu wote wakakufuata, huwezi kupata watu wote wakakupinga, huwezi kupata watu wote mafahamu wakakupenda, huwezi kupata watu wote wakakuchukia. Hii ni sunnatullahi ambayo kwamba aliweka Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wake, kupendwa na kuchukiwa. Mafahamu wadhihini. Kwa hivyo angalipendwa Mungu, Mungu mwenyewe amechukiwa. Kuna watu wanampenda Mungu, kuna na watu hawampendi Mungu, kuna watu wamemkubali Mungu, kuna watu wampinga Mungu kwamba hakuna Mungu. Mafahamu, itakuwa mimi na wewe, itakuwa na wengine. Hii ndio tabia aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha, katika sunna yake. Anzalahu biilmihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anzalahu biilmihi, alikiteremsha kwa ujuzi wake. Mafahamu wadhihin, kwa ujuzi wake. Ujuzi wake vipi? Ina tafsiri karibu tatu. Wadhihin. Anzalahu biilmihi biannaka fahamu ahlul lilinzal, alikiteremsha Mwenyezi Mungu kitabu hiki kwa ujuzi wake, kwa kuwakupa wewe Mtume Muhammad, biannaka ahlun liinzalihi, kwa wewe ndio ahali ya kuteremshiwa kitabu kama hiki. Amekuteremshia wewe, akakuchagua wewe kukupa kitabu kama hiki kwa ujuzi wake, kukujua wewe mtume biilmihi, kwa ujuzi wake yeye Mwenyezi Mungu kukujua wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annaka ahlu liinzalihi, kwamba wewe ni ahli ya kuteremshiwa kitabu kama hiki. Kuna watu ni ahli ya kupewa jambo, mafahamu, kwa kuoneshwa zile alivyo, mtangamano wake alivyo, mwenendo wake alivyo, Namna zake alivyo, mazungumzo yake alivyo, huyu ana haki kwa sababu alivyo hivi na hivi na hivi, ana haki jambo hili kupewa huyu. Kila jambo lina na mwenyewe, kwa hili ana haki. Ndio Mtume akisema idha usdiya al-amru ila ghairihi fantadhiri saa. Likipewa jambo sio mwenyewe, ngoja ni kiyama. Kupewa jambo sio mwenyewe, sio ahalia ya lile jambo akapewa, basi ngojeni kiyama tu, kitashuka tu. Mafahamu? Wazi. Unichukue mimi, mfano napiga sasa, unichukue mimi uniweke ni headmaster. Headmaster sio ndio headmaster? Headmaster shule, hayo mimi na shule wapi shehe? Sutaiua ile shule wala dhalin. Amin. Idha usdi al-amru ila ghairi fantadhiri saa, ngoja na shule anguke kabisa. Mafahamu hiyo? Yes yes sijui, no no sijui. Sasa unichukue mimi sio ahali ya pale, unichukue ni ahali ya pale, unifanye ati ndio ahali ya pale, na ilhamu kwamba sio ahali ya pale, na iharibu tu lile jambo tu mimi, sababu sio ahalia. Sijui mnafahamiana, eh? Kila mmoja ana ahalia yake na kwa upande wake. Sasa Mwenyezi Mungu alimjua mtume ndio ahalia ya kupewa, kwa sababu namna alomnashaahu, namna alomkuza mtume sallallahu alaihi wasallam kwa zile akhlaki zake na zile mwenendo wake, mafahama, na kule kulikana kwake, ikawa ni ahalia apewe kitabu kama hiki. Anzalahu biilmihi, aliteremsha Mungu subhanahu wa ta'ala biilmihi, kwa ujuzi wake. Tafsiri ya pili, anzalahu biilmihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha, mfano wadhih, biilmihi alkhas, kwa ilmu yake ilo khas, mfano ilmu ambayo kwamba lam takun ta'lamuhu, hukuwa ni kwenye kujua wewe mtume, wa anta wala qaumuka, wala qaumuka, hukujua, kaweleta kwa taratibu ambazo kwamba musozowea katika matamshi yake, mafahamu, raunaki yake, lugha yake, pamoja ni lugha ya Kiarabu, lakini ilikuwa kwa ile taratibu yake na nidhamu yake na mpangilio wake, unaona sivyo namna ambayo kwamba walikuwa wamezoea wale Waarabu katika ile lugha, na imeteremka Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ya wale watumiao wao, lakini taratibu fi lughatihi biilmihi, mafahamu, kwa utaratibu katika ile lugha ya ile Qur'ani, kile kitabu unzila ilaika, ambao kama muujizati kimezokusanya muujiza fi balaghatihi, katika ubalagha wake wa lugha, katika ubalagha wake wa lugha, hata hajazahu, mpaka ikawashinda, ikawamea, ikawashinda an itiani, kuileta ile Qur'ani bimithlihi, mfano wa Qur'ani, biilmihi. Tafsiri ya pili tumefahamiana, mpaka wakataka kujaribu, hata akafanya biri Mtume, fa'tu bi surati min mithlihi, eteni sura, mfahamu, bi aya pia, eteni mfano wa sura kama Qur'an, kama kweli nyinyi mnaweza. Nyinyi si Waarabu, nyinyi si bulaghai, nyinyi si mahodari, lugha yenu ni lugha ya kizazi mzaza nazo. Haya, leteni lugha kama ya Qur'an, nayo ni ya Kiarabu. Wakashindwa kwa ule balagha wa Qur'ani, miujiza ya Qur'ani, mpaka mmoja akasema inna a'tainaka bakhbakh fasalli rabbika watbakh inna shaka ati inna atainaka bakhbakh. Bakhbakh ni chakula hiko, kama hasida vile, fasalli lirabbika watbakh, msalie Mola wako kisha upike. Maneno gani haya? Mafahamu? Ule mmoja akasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, akasema alfilu malfilu wama adraka malfilu inna lahu khurtumun tawilun wa dhanabun qasirun. Ati anaiga Qur'ani kama chekesho tena, mafahamu? Alfilu manake tembo, malfilu mjua huyo tembo, inna lahu khurtumun tawil, ana pua refu, mafahamu, wa dhanabun qasir, na mkia mdogo. Sasa ikawa madamu kwa kitu cha kupendeza kiwa cha kuchekesha, hawakuweza kuiga Qur'ani, mafahamu, kwa ile miujiza yake. Anzalahu biilmihi, mafahamu, Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani biilmihi, kwa ilmu yake. Anzalahu biilmihi, ya tatu, Allahu akbar. Anzalahu biilmihi, Mfahamu, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Qur'ani biilmihi, kwa ujuzi alioyaweka ndani ya Qur'an, ambapo kwamba hakuna chochote, kitabu chochote kimeweza kusanya ujuzi wa mambo yaliyomo ndani ya Qur'an. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha katika kitabu kitu chochote ile kimekusanywa ndani ya kitabu kama hiko. Fihi min alulumi, ulumi za alilahia za kitauhidi, min alulumi alshar'iyya za kisharia, mafahamu, za muamalati baina nini, mafahamu, min alulumi aladabiyya akhlaqiyya, elimu za akhlaqi, elimu za adabu, siasia, ijtimaiya, zote mkitaka mtaipata ndani ya wa Qur'an, mafahamu. Wa min ulumi al-anbiya wa rusuli wal umam, yote mkiyataka mtapata masalihi yani yote ya ulimwengu, masalihi alkhalqi na masalihi ya viumbe, ma yahtajuna ilai, wahitaji yao katika maisha yao ya ulimwenguni na maisha yao ya akhira. Anzalahu biilmihi, tumefahamiana vizuri eh? Wal malaikatu yashhadun, pia mfama na malaika nao washuhudia, sio mi peke yangu, Allah mafama kwamba mimi nimekushuhudia wewe Mtume Muhammad, mafama kwa kuwa nimekuteremshia ni cha haki na wewe nimekuchagua kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal malaikatu yashhaduna vile vile na malaika yashhadun. Mfahamiana hapa, nataka niete kitu tu ilmi hapa, nataka nirudi vile vile kidogo tu, mfahamu kwamba mtu hawezi kuongoka kama tumezungumza juzi kwa akili yake pia, mpaka apate mwongozo. Asokuwa na mwongozo hawezi kuongoka. Mafahamu wazi, pamoja na akili yako timamu, na lazima uwe na mwongozo, ni lazima uwe na mwalimu mwenye kukuongoza, murshidun, mwenye kukuongoza. Utaona pote lazima upate. Mwangalie mwalimu wa Mtume Muhammad, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aqalun nas, mwenye akili zaidi ya watu, a'lamun nas, lakini alikuwa mwalimu wake ni nani? Jibril. Jibril ndio alikuwa akimfundisha, kimteremshia Qur'ani, wakisoma pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama tumepewa kwenye hadithi siku za Ramadhani, alikija Jibril na Mtume akikaa, wakisomeshana Qur'ani, wakupianana ndani ya Qur'ani, akisoma huyu akirudi huyu, wakipeana maana yaliyo ndani ya Qur'ani. Mwongozo wake walikuwa ni sasa, waman laysa lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, asokuwa na shekhe, shekhe wake shetani. Mfahamu? Asokuwa na mwongozo, akili yako tu. Siku hizi kuna hizi zitu zenu hii sasa. Mimi sio mtu wa kisasa, sijui nimetoka wapi mimi, Rabbul Alamin. Hizi zitu zenu kuna nini huko ndani? Mafahamu? Matuyupo sijui matapo sijui. Mafahamu? Ukufundisha tu. Mfahamu? Ukufundisha ukasoma mule mule. Soma fani 12. Sio kusoma kama tuyupu tu, wakati kwa hadithi ya Mtume imefasiriwa ukaitukua hadithi kwenye matuyupu, sio kwenye anteneti, sio kwenye nini hizo elimu al-arqami hizo, mafahamu? Mafahamu. Ule mmoja alitukua aya in tusmi'u ma anta bimusmi'i man fil qubur. Mbona maiti hasikii? Nimeona ameeleza huyu shekhe hapa kwamba maiti hasikii. Sijui umeelewa vizuri. Shekhe, ile mimbabi asmaa, si mimbabi samia. Shekhe, umeona tatizo sasa. Aya imesema ma anta bimusmi'in, ma anta bimusmi'in man fil qubur. Mbona maiti hasikii ndani ya kaburi? Mbona hapa ameenda Mwenyezi Mungu hukuwa wewe mwenye kusikia. Hii shekhe mimbabi asma, lugha ya Kiarabu. Samia yasma'u, asmaa yusmi'u. Samia amesikia, asmaa amesikilizisha. Mungu amesema ma anta bimus, wewe si mwenye kusikilizisha. Hakusema maiti hasikii, hakuna masala hayo. Sasa ni nini umetukua katika hiyo YouTube yako hiyo? Sheikh amezungumza ukaichukua ndio. Sasa ukae usome lugha Kiarabu, uelewe lugha Kiarabu, usome sarfa, usome nahau, usome maani, usome bayani, usome badii, usome usul fiqh, usome mustalah alhadith, usome ilmu istishqaq, usome mantiki, usome hapa ukae soma mafahamu, sio kwa kupokea umeona kwenye tepu, sio umesikia mafahamu. Kama huyo Sheikh amechukua kwenye nini intusmi, Sheikh intusmi hii ni babi asmaa, si babi samia. Hakukanusha Mungu, wewe huwezi asikizishao iko ni yeye Allah, iko aya asikizishayo ni yeye.
Haikuja masala kwamba hasikii maiti hapa. Mafahamu? Hii ni mimbabi asmaa, si mimbabi samia. Samia amesikia, asmaa amesikizisha. Wewe hukuwa ni mwenye kusikizisha ndio kaburini. Hakusema maiti hasikii. Sasa elimu hizi ni hatari shekhe, mafahamu wadhihin. Huo shekhe wa kusoma, si shekhe wa tebu ndio kuongoza wewe. Huyu sio huyu, ni alilmu alarqam, hizi ziko na maana, hizi zitakudanganya zikupoteze. Na ndio maana tukazungumza pale, angalia pahala pa kwenda kusoma, mwangalie nani nikasome, nichukue wapi lulu kama hii, sio yote. Wakafaa billahi shahida, nafahamu kuwa ni shahidi kwako wewe, mafahamu. Malaika ni upi? Malaika miongoni mwao malaika ni nani? Yeye mwenye Jibrili akimteremshia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahi, mafahamu, kilimteremshia, ameshuhudia, mafahamu, na wengineo ameshuhudia kukushuhudia wewe Mtume Muhammad sallallahu. Hii ni tasliyatu linabii Muhammad, namna ya kumpumbaza mtume. Na wewe pia ukiwa mwongozi mwenye kuongoza, mafahamu, usiogope kupingwa, usiogope kukanushwa, mafahamu, endelea na kazi yako maadamu ndio msimamo wako wa hakika. Usio una malengo mafulani, maana kuna wengine huchukua dawa wana malengo yao, mafahamu, malengo tu duniawia, malengo ya kidunia. Wako watu kama hao wakaifanya ile dini wakaitia kwenye dunia yao ya kupekesha mambo yao ya kidunia kwa mwenendo wa kidini. Uwe ni lillahi subhanahu wa ta'ala, wajhan lillah, wajhan lillah. Kul hadhihi sabili ad'u ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ndio njia yangu, nalingania kwa basira, kwa busara. Usome, usome ulinganie, soma ulinganie, usiinuke kulingania tu, soma irshad, namna ya kwenda falsafa. Hapa nizungumze nini, hawa niwaambie nini, wakati huu nizungumze nini, ni kitu gani kimezoea wakati huu nikiweze kueleza. Uwe na falsafa ya kutumia, hawa niwazungumzie vipi, mafahamu wadhihin, niwazungumzie hawa ni awami hao, niwazungumzie namna gani? Kuna wataalamu hapa, niwazungumzie namna gani? Wakati huu nizungumze nini? Nataka nizungumze kwa dakika ngapi? Wakati huu ni uzungumze vitu kama hizi, uwe nazo falsafa. Tumefahamiana vizuri eh? Asokuwa na shekhe, shekhe yake ni shetani. Wakafaa billahi shahida, yatosheleza Mwenyezi Mungu ndio mwenye kushuhudia wewe. Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba walokanusha, mafahamu, wasaddu an sabilillah, wakapinga, wadhihin, an sabilillah, na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad dhallu dhalalan ba'ida, qad hakika, dhallu wamepotea, dhalalan mapoteo, baidan yalo mbali sana, hayatarajiwi hata kupatikana. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao kwamba walokanusha, wasaddu wakakingawiza, wakaziwia, an sabilillah, na kuziwilia na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad dhallu, hakika wadhihin, wamepotea, dhalalan baida, mapoteo yalo mbali sana. Hapa anatuendelea kutueleza istamiru ala al-irad, wale ambao kwamba wampingao Mwenyezi Mungu na wampingao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanaipinga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Innal ladhina kafaru bi'ahdi saddu ghairi an sabilillah, wakawa wanapinga pinga baada wao kukanusha na kuwa na msimamo wa kwamba wao hawataki kufuata, kukanusha, lakini hawatosheki, wakawa na wao wanafanya kazi, mafahamu wadhihin, wanafanya bidii kuwapinga na wengine wasiione ile haki, mafahamu, wasione ule usawa, wasifahamu ule usawa uko vipi. Wao wamekanusha, hawataki kufuata, Tunafahamiana vizuri eh? Lakini hawakutosheka na wao wenyewe peke yao, bali wakaingia nao vile vile kufanya bidii na kuwapusha wengine wasipate nuru kama ile, haki kama ile. Yeye amepotea na wengine sikubaki mwenyewe, wafahamu eh? Wa nini wengine na wengine? Hii ni zaidi ya upotofu, zaidi ya kule kukanusha kwao ubaya wao ulo wa mwisho sana, mafahamu eh? Wakakanusha zile za Mwenyezi Mungu na kukimbiza katika njia ilo sawa, njia ilo sawa kwa malengo. Waweza kuwa katika njia, kwa katika mfumo ule, lakini ile njia ya mfumo ule, sijui umenielewa hapa. Waweza kuwa katika mfumo kama ule, mfumo waka ule, lakini mfumo kama ule ukawa wewe nenda kinyume, wanataka watu waende hivi, sivyo hivi. Tumewazungumzia waliko nje ya Uislamu, hawa ni watu wako ndani ya Uislamu, mfahamu eh? Lakini wakawa wao wakanusha zile neema za Mwenyezi Mungu na mfumo ule walionao, wakawa wataka kwenda hivi kinyume cha hivi na kuonesha hivi ni ubaya kuliko hivi, wakapotoa katika ile njia ya haki aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana vizuri, mafahamu ndio kama kuvurugu vurugu, innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wakakingiza na usawa katika ile mambo, mafahamu, usawa katika ile mambo, mafahamu, ili sio sawa, mafahamu, na wako tayari kidogo halikuthubutu kwa mtume hilo, basi hatari tu, mafahamu, halikuthubutu kwa mtume hilo. Maanake nini? Kuepusha watu tu wasifanye yale mambo ya kheri. Halikuthubutu hilo kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sivyo hivyo, hakufanya mtume hivyo, mafahamu, sivyo hivyo, nendani hivi, mafahamu, hivyo nimekosa hivyo. Sudu ansa ile ule usawa autakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, autakao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mfahamu, wakaona pinga watu wafanye hivyo kama tulionao sasa. Lazima tuweke wazi wakati bid'a haifai. Mfahamu, hilo hakufanya mtume, hilo hakufanya mtume, kingawizi sasa hizi, hilo hakufanya mtume, haifai kufanya kitu kama hiko, mfahamu, sababu halikuwekwa wakati wa mtume, halikufanyika wakati wa mtume, jambo kama halikufanyika wakati wa mtume, wa halifai kufanya kama hiyo. Wakati wa mtume hakufanya mambo kama hayo, hivyo ni bid'a. Wa kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nnar. Allahu akbar, subhanallah. Mafahamu. Sasa ni nini? Kuna malengo pale, Sheikh Msale Mtume Muhammad, hakuna usawa, kuna malengo. Sababu ikiwa bid'a ilifanyika wakati wa mtume, bid'a ilifanyika wakati wa masahaba, bid'a ilifanyika wakati wa tabiina, bid'a ilifanyika wakati wa tabiina. Limadha tafiru anil bid'a? Kwa nini unakimbia bid'a wewe? Mafahamu, an sabilillah, saddu an sabilillah. Nitawapa mfano miwili tu wakati wa mtume, ni mingi tu Sheikh, darasa ile niwape mifano miwili. Wakati wa mtume watu walifanya bid'a na hakufanya mtume. Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, mtume alipokwenda Miiraji akiingia peponi akasikia mitakaso ya nani? Ya sauti, mitakaso ya sauti ile, mitakaso la ilaha illallah, kiamu haya mitakaso sauti, mafahamu So wote nirekebisha mitakaso mimi sauti ya vya nyayo za Sayyidina Bilal. Kila kitu alipokuja huku akamuuliza Sayyidina Bilal, jambo gani ambalo kwamba wewe ulikuwa ukilifanya jambo la kheri, mbona nilikuwa peponi na kuona uko mbele yangu? Akamwambia Rasulullah, sijui ambalo nikifanya isipokuwa mimi nilikuwa nikitawadha husali sunnatal wudhu rakateni. Alizua nani? Alimwambia Mtume? Ni fikra yake mwenyewe, wazo lake yeye mwenyewe. Subhana, umeelewa? Lakini hakuiweka Mtume sunnatul wudhu, jamani, hakuiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam sunnatul wudhu, hakuiweka Mtume, hakuweka. Mfahamu? Sayyidina Bilal ndo aliweka bid'a, aliweka. Fa aqarrahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akamkubalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Bilal kila akipita alfajiri alikigonga mlango wa Mtume ende kalali kuswali, ndo mwadhini akimwambia as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm, akamwambia ijaluhu fi adhanika, ijalie katika adhani yako.
Iko mizokinena wewe ni kizuri iko kijalie katika adhani yako, ndio imewekwa kwenye adhani as-salatu. Asili yake sina Bilali akipita kigonga mlango swala alfajiri kumwamsha mtumi akisema as-salatu khairu minan nawm, hakumwambia mtume, mtume akaipendeza swala alilozua yeye, alilofanya yeye akalipendeza nayo, liweke basi katika swala hiyo ya mwadha. Zitu hizi taziona ni zitu ziko yule mengi tu mafahama wadhihin mengi. Yule mmoja alipoinuka rabbana katika rafi itidali, akisema rabbana lak alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fihi ala kulli hali, sijui hivi, mpaka akimaliza mtume anauliza ni nani alikuwa amezina na vilima kwenye itidali? Yule kaogopa akasema labda sio nimekosa, mimi nimeongeza mambo, nimezungumza yangu mimi mwenyewe hapa nimeatia. Akamwambia nimeona malaika karibu 70 watafua kuandika kilima, ni mimi ya Rasulullah, ana ya Rasulullah. Hizi zitu kufa tu mtume, masahaba ameshafanya bidhaa. Maiti usaliwa na nani? Na imamu, sio? Maiti usaliwa na nani? Na imamu. Watu wakapiga safu. Mtume hakusaliwa kwa imamu, hakuna imamu. Akasema huwa haiwezekani kwa na imamu, huyu imamu na fi dunya wal akhirah. Sala mtume alikuwa kuna imamu, ikani bidhaa. Watu waswali ingia makundi makundi, wakitoka hakuna cha imamu. Mfahamu, wakafanya bidhaa hapo hapo tena khalafa Rasulullah, wakamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shekhe, adhani ya kwanza hii ya mwadhini wa kwanza wa Ijumaa, salatul Jumaa hii adhanul awwal, adhani ya kwanza ni bid'a alizua sahaba nani? Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Walipoona Madina imekuwa kubwa, mafahamu, adhani alikuwa ni hii mmoja, adhani ilikuwa hii mmoja, mafahamu, ni pale akipanda khatibu katika mimbari basi. Lakini sababu ulimwengu umekuwa, mji umepanuka, hii haitosikiwa kwa ndani ya msikiti, basi adhani ya kwanza ile ya kwanza, adhani ya kwanza saa 6:30 tumezoea, ile aliyoizua ni Sayyidina Uthman bin Affan, ni Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ni bid'a hiyo, bid'a si bid'a, faala Rasulullah, amefanya mtume, wazi amefanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar alipopeka jeshi katika Yamama, Ghazwatul Yamama, kapeka jeshi kubwa, ndani yake pana mahufadhi karibu 70. Wakaenda kule wakauawa wote wale mahufadhi wa Qur'ani 70. Waliposikia Sayyidina Umar akaja haraka haraka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar alhaula kwa Sayyidina Abubakar saumu kali, akaja kwa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu akamwambia, ya Amiri Mu'minin, hatari hii Qur'ani imepotea, ni nini? Kuma mahufadhi wa Qur'ani 70 wamekufa, tunaogopa Qur'ani sika ikapotea, bado haijakusanywa hapo. Mafahamu? Sayyidina Abubakar amjibu Sayyidina Umar, anafalu amran lam yafaluhu Rasulullah, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya mtumi. Shekhe, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidina min ba'di. Tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya mtume. Muona hiyo? Ule alijibu vipi naye? Wakamwambia wa in kana fa huwa khairu. Na ingawa hakufanya mtume, lakini ni khairi hii, itapotea Qur'ani. Sema hakufanya mtume basi tuiache tu. Mtume hakukusanya Qur'ani, nasi tusikusanye, tutadhurika. Si mnaelewa vizuri? Ikakusanywa Qur'ani. Mtume hakukusanya Qur'ani, bali alihofia haswa, alisema mimi sitaki Qur'ani ikusanyikane, aliogopa sasa ikatangamana na hadithi zake, alikataza haswa mtume. Lakini ikaja ikabidi sasa bid'a mafahamu ifanywe. Vitu vingi tukieleza ambao kwamba zenye basi hiyo yasuduna an sabilillah, mafahamu zile za haki haki kweli kweli ndio wanazipinga pinga tano kwenda mbele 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 hapo. Bid'a iko haiwezi. Bid'a unayo katika dunia yako na dini yako, huwezi kuepuka bid'a. Wewe unaishi katika bid'a, isipokuwa kuna bid'atun dalala wa bid'atun hasana. Mafahamu wadhihin. Wenye kwenye usuli wakatuambia kuna bid'atu, manake Uislamu shekhe umekuja ala jalbil maslaha wa dar'il mafsada, fa huwa maqasidul islam. Maqsadul islam jalbil maslaha wa dar'il mafsada, imekuja kuvuta lilo maslaha katika Uislamu tulifanye, lilo baya ndani ya Uislamu tuseme mafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hata la makafiri tunaweza kulichukua swala Mtume Muhammad, madamu ni nzuri ndani ya Uislamu, madamu ni nzuri ni maslaha la makafiri tunaweza kulichukua madamu ni maslaha kwetu sisi. Shekhe, Halitovunja Uislamu, halitodhuru Uislamu. Mtizame Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoingia Madina, aliwakuta Mayahudi hufunga Ashura, Mayahudi hufunga Ashura, Mayahudi hufunga Ashura. Akawauliza wanafunga kitu gani hawa? Akaambia hufunga siku ya Ashura, kwa siku ambayo kwamba aliokolewa Nabii Allah Musa na kwambia nahnu ahaq, sisi ndio ahaq. Wakalichukua lile la kimayahudi la kufunga ni maslaha, si lao shekhi, bado shekhi. Wakalichukua lile la Mayahudi, Mayahudi ni makafiri, wakalichukua wakalitia ndani ya Uislamu. Hapa natupa nini, fundisho gani Mtume Muhammad sallallahu? Uislamu si kubanana shekhe, tapekana wapi shekhe, kubanana tu wewe tasbihi tasbihi tu na paji la sala kutoka huku na tasbihi shekhe bwana, inshallah rawah alqulub sa'ab bas si Uislamu bwana. Uislamu yasluhu fi kulli zamani wa makani shekhe. Uislamu ni official Uislamu ni zungumza kizungu. Uislamu wadhihin ni unaenda kiusasa, unakubali usasa. Uislamu unakubali usasa, maadamu hautahalifu Uislamu, hautakwenda kinyume na Uislamu. Usasa si tu tufanye dini njamida limeganda tu kama barafu nataka kudauka, mafahamu eh? Maadamu hakufanya mtume basi sivyo hivyo, sio Uislamu hiyo. Tumefahamiana mazuri eh? Wadhihin. Watu wamefanya misikiti tubomooni, mimi siku sio mtume, feni hakuna mtume, spika utumie si ya mtume, TV utumie si za mtume. Sheikh msale mtume hazionekani zile bid'a. Bid'a huonekana maulidi tu, zile hazionekani bid'a, maulidi tu ndio bid'a, mafahamu eh? Zile hazionekani. TV ilikuwa hata mtume ha? Mtumie tena kutoa mawaidha mkasambaza ulimwengu mzima mawaidha kwa dini, mtumia kwa dini, si bid'a ile? Mtumia kwa dini, si bid'a ile? Ha? Hizi nini hizi? Ha? Misikiti. Mtume alikataa haswa, msikiti wangu acheni hivyo hivyo, sitaki kuvunjiwa. Arishi kaarishi Musa, niacheni hivyo hivyo. Wakija mali uvunja, bwa wakamkhalifu Mtume Muhammad, sababu maslaha wakati ule. Mafahamu wazi, lazima tupanue msikiti kwa sababu watu wamekuwa wengi. Kwa hivyo tumefahamiana vizuri eh? Wa ladhina kafaru wasaddu an sabilillah wasaddu anil haqq wasawabi, haki na ukweli na usawa ni huu, lakini wakaenda hivi kwa malengo yao, si kwa malengo la dini, ni kwa malengo yao wanayojua yao wenyewe, malengo yao ya dunia wao walionayo wenyewe, lakini sio kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a yafanywa na bid'a haifanywa, kama tumezoeleza, kuna bid'atun hasana wa bid'atun sayyi'a. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tapataka tumwombee Mungu. Kuna ndugu yetu mmoja tamtilia nia mimi, ama ana matatizo, amepata na matatizo, insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie, amtatulie matatizo hayo, atatuke kwenye matatizo kama hayo yaliyompata, yani ndugu yetu Muislamu wa matatizo hayo, kwa baraka ya darasa hili na kwa baraka ya Ramadhani hii na kwa baraka ya saumu kama hii na kwa baraka ya msikitini hapa Mwenyezi Mungu, na kwa baraka hizi sura tatu tutakazomsomea, wal asri na lilafi Quraishi na kul a'udhu birabbil falaq, Mwenyezi Mungu amtatue na matatizo yake, amfungulie mambo kheri ya baraka ya Rabbi, afunguke kama matatizo hayo, atoke katika matatizo hayo.